Kuna ushuhuda huu hapa, nimewahi kusimulia hapa kanisani, inawezekana baadhi yenu hamkuwepo. Huu ushuhuda nikiwa, yani baada ya kuokoka kwangu, seme Biblia kweli inavyosema kwamba ukiokoka wewe unakuwa kama ni mtoto mchanga, na mimi ninaamini hivyo. Baada nimeokoka, nilikuwa napenda sana kumuuliza shangazi yangu, maana shangazi yangu alishaokokaga huko zamani. Kwa hiyo mimi nilipokuja kuokoka na yeye yupo kwenye wokovu, nikawa ninamuuliza maswali. Kweli jamani, utoto huu acha tu, kwa sababu watoto unajuaga na maswali ya kipumbavu. Wanaweza kuuliza kwani hii ni daftari? Wakati analiona daftari kwa mpaka unjibu ndio daftari. Basi kwani hiki ni nini hiki? Kwani hii peni? Ndio hiyo peni. Basi tunajuaga maswali. Jamani, mtu amekijua lakini bado anauliza swali. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa shangazi, hivi watu wanaposema kwamba mimi hapa ndio mfano tu mimi najiwekea mwenyewe, mimi nimeokoka. Ehe. Hivi watu wakiniuliza hivyo, kwa nini umeokoka? Kwa sababu sinajuaga Wakristo wanasema mimi hapa nilikuwa naumwa, nikaombewa, basi nimepona, basi ndio nimeokoka. Sasa mimi hapa ndo sijaumwa, mimi hapa nikijikagua mimi ndo nimeenda mimi nzima nzima, sikuwa na shida yoyote. Sasa hivi mimi mtu akiniuliza nitasemaje? Nikawa nauliza hivi, shangazi ananiambia wewe subiri. Kwa hiyo kama unasema hujaokoka, subiri utaokoka. Kwa nilivyomwambiaga hivyo, kumbe mimi bado sijaokoka. Kumbe anachomaanisha yeye kuna mapito yapo mbele ambayo utapita na hayo utasema ehe, Mungu ule kumbe ndo hapa ameniponya na hili. Sio kuponywa kwa ajili ya kuumwa tu, uponyaji upo wa namna nyingi. Haleluya. Mimi nilikuwa sijui. Sasa ndio maana nasema kuna safari moja nilivyoitwa kijijini, kwa sababu mimi nimezaliwa katika Uislamu, tena ni mgindo safi waliwale. Basi nilivyokaitwa kijijini, yani niende nikaseme kweli mimi nimeokoka. Sasa kitu alichonifanyia ni kitu cha ajabu sana. Kitu alichokifanya, yani waliita ndugu zangu wote, upande wa baba, upande wa mama. Kwa hiyo walikuwepo wote, ndio tumekaa kama hapa barazani hivi. Ndio mmekaa nyinyi hivi, tufanye tu hivi, mmekaa hivi. Alafu mimi nikaweka pembeni kwa mama hivi nimekaa. Sasa na huku shangazi yangu nilimwambiaje? Shangazi, mimi naitwa nyumbani. Yule shangazi akaniambiaje? Akacheka, akaniambia, na Yesu amesema hivi, ukimkataa mbele za watu, ukimwonea haya mbele za watu, na yeye atakukataa. Sasa sijui. Nikamwambia sawa, acha niende. Nikaenda. Nimefika kule basi nimewekwa hapo. Yaani ile mnaangaliaga nyinyi wenye ma TV, mkiangaliaga ile nanili ile ya dunia haina huruma ile. Mimi ndo niliwekwa hivyo. Mimi ndo nilikaa hivyo. Yaani majaji hao wote ndo wananiangalia mimi niseme. Sasa kipengele hiki cha kumpendeza mwanadamu hiki, nilikaa, niliulizwa swali na baba yangu. Kwanza alisema, yani hapa kuwaita, yani sasa yeye ndio mwenyekiti, anatoa ajenda, sijui ni mwenyekiti, sijui ni nani sasa anayetoaga ajenda. Anasema mimi kuwaita kwa sababu kila ninakotembea huko napewa pole. Naambiwa hii pole ya nini? Nimefiwa. Kama nimefiwa basi muniambie. Bora hata ungefiwa, yani mimi bora ningekufa. Bora hata ungefiwa, tungejua umefiwa, lakini kwa mambo yaliyokukuta ni makubwa, yani bora kufa. Basi mimi pale jamani, hofu iliingia, kuwaogopa wale watu. Mimi nimewahi kukimbia mbio, yani kukimbia kwenye riadha nimekimbia. Sasa unajuaga ukikimbia afu sasa mapigo ya moyo yanapokuja. Sasa niliyokutana nayo sio yale. Sio yale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio yale. Yaani huu moyo, yani kwamba yani unapopiga hivi, yani mpaka najiona naenda hivi. Ding. Ding. Umeelewa?
Amen.
Pale sasa nikasema sasa hapa. Kwa hiyo mimi nimewaita, sikutaka kumuuliza. Na sijawahi kumuuliza aseme mwenyewe. Nimenyamaza tu. Sasa nataka niulize mbele yenu. Na nyinyi wote, nyinyi ni mtoto wenu. Kwa hiyo tumuulize hapa aseme mbele yenu. Wote sisi tusikie.
Huyu amemkataa baba na mama. Yaani kusema kwenye wokovu kule hakumtaja Yesu, wanaona yani kazi sijui ujinga. Wanasema amemkataa baba na mama yake hajanzaa. Nikamwambia jamani, mimi maneno haya nimeyasema sana. Baadaye akasema jamani nyinyi, jamani neno hili aliyosema mkalete hapa hapa kusema mimi nimemkataa babangu na mamangu hawajanizaa. Wakasema hapana, sio hivyo. Nikamwambia nini sasa? Maneno gani niliyosema mimi? Wewe umekuwa kafiri. Nikamwambia nataka huyo mtu aliyosema mimi nimekuwa kafiri huyo. Sio hivyo. Wakaenda sasa akasema wewe umemwasi Mungu wa kweli, umeenda kwenye Ukristo. Wewe unajua Kristo mwenyewe? Swali lile sasa naogopa. Nikijibu hapa itakuwaje? Sasa nawaangalia watu wale. Nikisema mimi ndiye jamani Mkristo, wanataka kufanya nini? Maamuzi yao hawa watu hawa watapatana nini kunifanya mimi? Sasa mapigo yale jamani, yani sielewi. Nimeuliza lile swali mara ya kwanza, useme kweli ndo tunayesikia ni haya haya. Naisikia sauti ya shangazi yangu wasema Yesu amesema ukimwonea haya mbele za watu na yeye atakukataa. Mimi ndo naangalia shangazi alikuwa ngapi? Na nitafuta shangazi. Yaani ile sauti kubwa ni ya shangazi, wala hawasikii. Nikasema iko ni nini nitasikia? Wakiuliza tena na mimi shangazi anasema tena Yesu amesema hivi. Huyu shangazi ametoka wapi? Wanarudi tena. Wakiuliza tena, wameuliza mara tatu. Na sauti ile imerudia tena mara tatu. Nikasema jamani, mlivyosikia ndio hivyo hivyo. Baada ya pale nilisema hivi, kulikuwa na kitu kimekuja. Mimi nahisi kuokoka ndio nimeokoka nyumbani. Haleluya.
Amina.
Mimi wokovu jamani, nimeokoka nyumbani mbele za wazazi. Kwa sababu kitu kilikuja, pop, kilikuja utosini kikanigonga hivi. Halafu ubaridi ni wa ajabu. Umeshuka unanitembea, unanitembea, umenitembea mpaka kwenye unyayo. Baada ya pale, afu mimi nikajiona mkubwa. Wale wote waliokaa pale nikaona wadogo. Haleluya. Yaani nikawaona wadogo, mapigo yale sasa hayapo, halafu kumuogopa mtu kule hakupo, kila kitu kiliondoka.
Amina.
Kiliondoka kila kitu. Baada ya pale sasa nikaona nikamwambia ehe, mmesemaje? Yaani mimi nikajiona sasa ndo mkubwa mkubwa sasa. Nikamwambia ehe, leteni hoja zenu. Mnasemaje? Mlivyosikia ndio hivyo hivyo. Yaani nikawa na ujasiri gani sijui, Mungu mwenyewe tu. Akasema ehe, mlikuwa mnasemaje? Tulivyo watu wanasema ndio hivi. Nikamwambia Yaani wakawa sasa akiuliza swali, hapo si mmekaa hivi. Anaanza kuuliza swali, hajamaliza swali nimejibu swali. Anakuja anauliza swali, hajamaliza swali lake nimejibu. Anakuja mwingine, anakuja mwingine. Yaani yale majibu niliyatoa wapi mimi sijui. Ni Mungu mwenyewe tu aliyokuwa anashughulika pale. Baada ya pale sasa kila mmoja mwingine anaanza kutoka, alitoka babangu baada ya baba kuzaliwa, babangu mdogo. Nimekwambia marufuku kuja nyumbani kwangu. Sawa, ametoka kwenye kikao. Anatoka marufuku mimi nyumbani kwangu. Huyo anaondoka. Mimi nakwambia usinikanyagie tu, sawa. Huyu ameinuka, huyu ameinuka, huyu ameinuka. Mwisho nakuta mimi na mama nimekaa. Hii nini?
Waliokuhukumu wote hawapo.
Hawapo. Walionihukumu wote hawapo. Nimebaki mimi na mama yangu. Baadaye wakaondoka. Sasa tunachokuambia utoke hapa, uende kijijini pote hapa utangaze, jamani yeye mimi hapa ndo wa Yesu. Nikamwambia yani huyo aliyotangaza huyo, nina watangazaji wengi, hata wewe ulikosikia huko na si umeendelea kutangaza. Nikamwambia hata wewe ndo mnanisaidia kutangaza. Nikamwambia mimi tena sina kazi, mmenirahisishia ili kundi lote ili si mnatoka hapa kijijini hapa mnaenda kueneza huko. Sasa mimi tena nitangaze kijijini hapa kazi gani? Unaona?
Mm.
Nikasema kumbe kuna mambo mengine tunawapendeza wanadamu kwa hofu zetu.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukajiona tunakuwa na ibada ya sanamu, tunawaabudu watu kwa sababu eti kwa hofu. Hawa wanadamu watatufanyia nini? Hawa wanadamu watahamua jambo gani kwangu? Yaani tunaona kwamba kuna jambo gumu watalifanya. Kumbe mbele za Mungu pale unapoonyesha kwamba msimamo, Mungu ndo anapokuja kusimama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusimama vizuri tu na Mungu, Mungu atasimama hapo. Hacha kumwogopa mwanadamu, hacha kumheshimu mwanadamu. Kuna heshima ya nizamu, kuna nidhamu ile ya uoga wanasemaje?